Mtazamaji, bado tuko na wewe na bado tunaendelea, na huu ni msimu wa Sabasaba na sisi bado tunaendelea na shamra shamra zetu za ushindi, tukiwa tunakuonyesha ni kitu gani wakala wa majengo ya serikali tunafanya. Na hapa nakutana na Bwana Kondolo. Hebu tueleze, wananchi wengi wanauliza ubunifu wenu wa majengo yenu, je, unaendana na hali za Watanzania walivyo na hasa watumishi wa umma? Unakuta mwingine ni afisa mtendaji mkuu, mkurugenzi mkuu kama mzee wetu Mwakalinga, lakini kuna mwingine ni dereva. Hawa wote mnawatazamaje katika kuhakikisha mnabuni majengo ambayo yanawaakomodate wote hawa?
Kuna mambo ambayo tunaangalia. Labda niseme kwamba katika wafanyakazi kiserikali kuna nyumba ambazo ni nyumba za serikali ambazo zipo katika viwango tofauti tofauti. Tunatambua kwamba tuna mawaziri, tunatambua tuna makatibu wakuu, lakini pia tuna maafisa. Kwa hiyo kwa kuzingatia utaratibu huu wa kiserikali kuna nyumba ambazo zinaendana na categories hizo. Lakini tukiachana na hiyo, tunaposema kwamba sisi TBA tunafanya ubunifu wa nyumba kwa ajili ya wafanyakazi, tunaangalia kipato. Wakati tunaangalia kipato, tunajua kwamba watu wanavuja jasho kuweza kupata fedha ambayo wameipata kwa ajili ya kujenga. Kwa hiyo jambo la msingi kubwa kabisa ni kwamba tunahakikisha tunajenga kwa kutumia vifaa ambavyo ni imara na ambavyo vitadumu kwa muda wa miaka mingi ijayo. Na katika kufanya hivyo tunahakikisha kwamba vifaa vingi ambavyo tunavitumia katika ujenzi ni vifaa ambavyo tunapata garantii kutoka kwa wale watu ambao tunanunua kutoka kwao. Lakini katika kuhakikisha kwamba tunafanya ubunifu, kulikuwa na dhana potofu ambayo imekuwa ikizunguka katika maeneo mbalimbali kwamba nyumba ambayo ni nyumba, kulikuwa na neno low cost, ni kwamba ni nyumba lazima iwe finyu sana kiasi kwamba hata kitanda inakuwa tabu kuingia. Lakini low cost maana yake ni kwamba unahakikisha unakuwa na ukubwa wa chumba au nyumba ambayo inakidhi mahitaji, lakini unatumia vifaa ambavyo vinadumu na vitakaa kwa muda mrefu sana.
Sasa mtu ambaye yuko nyumbani anatutazama sasa na anataka kuja hapa kwenye viwanja hivi vya Sabasaba, wewe unamueleza nini neno la mwisho kwake? Unamwambiaje? Mmejiandaaje? Je, ni watumishi peke yake wa serikali au mnaangalia pamoja na taasisi nyingine za serikali, maeneo mbalimbali, kwa mfano tuna shule, tuna nini?
Kitu ninachoweza kusema kujibu swali lako, na washawishi watu wengi sana ambao wako majumbani waje waweze kuangalia mifano halisi ya nyumba ambazo tunazijenga, nyumba za makazi, lakini pia baadhi ya ofisi mbalimbali ambazo tunazijenga katika mikoa tofauti ya nchi hii.
Siri ya mafanikio haya, sisi kama wakala wa majengo na kikosi cha ujenzi tumejikita kwenye mambo makubwa matatu. La kwanza ni la kusimamia ubora wa majengo yetu, gharama na muda. Sasa kwenye ubora tunalitekeleza kwa kuwa na wataalamu ambao wamepikwa vizuri, ambao wamesoma kwenye vyuo vyetu vya Tanzania, ni wazawa na wamelipiwa na kodi za serikali. Kwa sisi tunawachukua, tunawagroom vizuri na kuwaelekeza njia bora ya kutekeleza majukumu yao. Kwa hao ndio wanaweza kutusaidia kuweza kusimamia ubora wa majengo yetu. Lakini pia kuna swala la usimamizi wa gharama. Hili tunalifanya kwa kuangalia maeneo ambayo yanaongeza gharama za ujenzi bila ya sababu za msingi. Kwa mfano kwenye mitambo, tunalipa fedha nyingi sana kukodisha mitambo mbalimbali ambayo inahusika kwenye ujenzi. Kwa sisi wakala tuliamua kwamba tununue mitambo yetu ili zile fedha ambazo tunazitumia kukodisha mitambo ile tuziokoe, tuziingize kwenye gharama za ujenzi. Hicho kinasaidia kupunguza hata zile gharama ambazo za ujenzi zinakuwa ziko chini. Na lingine ni la muda, na tunalizingatia, ambao bado inakuwa ni changamoto kwa upande fulani. Kwa hiyo ni waase ndugu watazamaji wa Tanzania na wale ambao walikuwa wanasita kutuletea kazi, naomba watuamini sasa. Hiki ni kielelezo kimojawapo kwamba uwezo ule tunao na serikali inatuamini.